Asababu sadis, sababu ya sita miongoni mwa sababu za kujikinga kutokamana na uchawi wal ain, al-iqbalu ala Allah, ni kuwa na ikbali na kuelekea, kujisogeza, kujikurubisha kwa Allah tabaraka wa taala, wal inabatu ilayhi, na kurejea kwake, kurejea kwake kwa tauba wal istighfar. Anasema innal iqbala ala Allah, hakika kuelekea kwa Allah tabaraka wa taala, wal ikhlas lahu, na kumtakasia yeye Allah subhanahu wa ta'ala a'mal, wal inabata ilayhi, na kurejea kwake kwa tauba, wa sarfa al mahabbati, na kuielekeza mapenzi, wal amani, na matumaini, wal khawatiri, na khawatiri zinazompitikia mtu katika moyo wake, wa i'mar alqalbi bidhalika, na kuimarisha moyo kwa mambo hayo, ukawa umeimarika moyo kwa hali ya ikhlas, alinaba, mapenzi kumpenda Allah, kurejea kwake subhanahu wa ta'ala. Yu'tabaru min a'zami al-asbabi, hilo huzingatiwa ni miongoni mwa asbabi kubwa kabisa, litardi al-amradhi, sababu kubwa za kuyafukuza magonjwa. Kwa hiyo aliyesubiwa na maradhi ya sihr kadha, awe na hii hali ya iqbali ala Allah wal inaba, atubu kwa Mola wake, jisogeze kwa Mola wake, amtakasie Allah dini, arejee kwake kwa tauba, awe na mahaba na yeye, matarajio na matamanio yake yaelekeze kwake, au imarishe moyo wake kwa mambo hayo. Wastijlabi al-afia, na ni miongoni mwa sababu kubwa kabisa za kuleta afya, al-afia, wa qurrati al-aini, na tulizo la jicho. Unataka kutulizana, basi hii ndio njia ya kuelekea huko. Unataka kutulia, unataka kuleta al-afia wasiha, unataka kufukuza maradhi, kuwa na iqbal ala Allah wal inabati ilayhi. Fa innal muniba ila Allah ta'ala, hakika yule mwenye kurejea kwa istighfari na tauba kwa Mola wake Allah subhanahu wa ta'ala, wal mukhlisa bihubbihi lahu azza wa jalla, wal mukhlisa, na yule anemtakasia Allah tabaraka wa taala, bihubbihi lahu, akamtakasia Allah dini kwa mapenzi yake kumpenda Allah azza wa jalla, bihubbihi lahu, kwa mapenzi yake kumpenda yeye, laisa lishaitani alayhi sabili, shetani hana njia naye mtu huyo, hawezi akampata, si wake huyo. Kama qala ta'ala an aduwihi Iblis, kama alivyosema Allah kuhusiana na adui yake na adui wa waumini Iblis, kama ilivyokuja katika sura Sad aya 82 83, amesema Iblis, qala fabi'izzatika la'ughwiyannahum ajma'in illa ibadaka minhumul mukhlasin. Qala, akasema Iblis baada ya kuwa ameshafukuzwa na Allah subhanahu wa ta'ala peponi kwa sababu ya Adam, kwa sababu ya Adam akaanguka kiapo, akaapa kwa izza ya Allah na nguvu zake na utukufu wake. Fabi'izzatika, basi naapa kwa nguvu zako, la ughwiyannahum ajma'in, wallahi nitawapotosha wote, La ughwiyannahum, kwa maana nitawavuta kwenye maasi. La astad'iyannahum ila almaasi, nitawavuta, nitawaita katika maasi. Kwa kutumia nini? Kwa kuwapambia mambo yanayopendeza, akayapamba akayapamba, ambayo ni ashahawat. Lakini pia nitawavuta niwaingize katika upotevu kwa kuwatumbukizia shubuhat. Kwa hiyo sheitani anatumia silaha mbili, ana nyavu zake mbili za kuwavua wana wa Adamu, mithili ya nyavu za kuwavulia samaki. Ana nyavu zake sheitani, mitego yake. Kuna nyavu yaitwa ashahawat na kuna nyavu inaitwa ashubuhat. Hana ya tatu, ni mbili tu. Ima madhambi na maasi yako yaingie kwenye ashahawat, au maasi na madhambi yako yaingie kwenye ashubuhat. Hakuna la tatu. Kwa hiyo nitawapambia ashahawat na nitawavuta kwenye ashubuhat, mambo ya shubha, itikadi potovu. Hizi ni shubha, mtu anaingia kwa hoja tata, shubha. Kaingia kwenye ushia kwa shubha, kaingia kwenye ukadiani kwa shubha, kaingia kwenye ubohora kwa shubha, karatadi kenda kwa manasara asema kamuona Bwana Yesu, amemuona Bwana kwa shubha. Kwa ana shahawat na ana ashubuhat. Shahawati pombe, zina, kadha, shahawati matamanio, kama alivyosema katika sura Al-Hijri aya 39, rabbi bima aghwaytani la uzayyinanna lahum fil ardi wala ughwiyannahum ajma'in, ewe Mola wangu, kwa kuwa umeshanipotosha mimi, basi wallahi nitawapambia madhambi katika ardhi, wayaone mazuri wayatende. Wala ughwiyannahum ajma'in, na wallahi nitawapotosha wote kwa pamoja. Al-Hijri 39. Illa ibadaka minhumul mukhlasin, isipokuwa waja wako walio miongoni mwao watu kama wao, lakini wao ni al-mukhlasina, waliotakaswa. Hao sitokuwa na hila nao. Ndio watu wanaozungumzia hapa, ambaye ana ikibali kwa Mola wake, ana al-inaba, ana mahaba, ana uimarisha moyo katika haya mambo haya makubwa kabisa. Haya akiwa nayo mtu ni katika asbabi za kumfukuzia magonjwa, kumweka mbali na uchawi, kumweka mbali na shetani. Kwa kuwa mtu akiwa katika haya tuliyoyataja hapa atakuwa ni miongoni mwa waja wa Allah al-mukhlasin, ambao sheitani amewanawia mikono, kwamba hao mimi ngudu siwawezi. Illa ibadaka minhumul mukhlasin. Hivi ndivyo alivyosoma Nafi', amesoma mukhlasin kwa fatha ya lam, mukhlasin. Hivi ndivyo alivyosoma Nafi' kwenye qiraa, na ndivyo alivyosoma Hamza, na ndivyo alivyosoma Asim na al-Imam al-Kisai. Maana yake itakuwa illa ibadaka, isipokuwa wale waja wako ambao almukhlasina, ambao istakhlastahum, wewe mwenyewe umewakhitari, umewachuja, litaatika, kwa ajili ya wao kutenda taa yako, wasuntahum, na ukawahifadhi, an iqtirafi ma nahaitahum anhu, kwamba wao hawatotenda yale uliyowakataza. Hao mimi shetani sitokuwa na nguvu nao, sitowaweza.
Illa ibadaka minhumul mukhlasin, kwa maana hiyo ukitia fatha ya lam kama ilivyo kwenye msahafu, lakini imekuja kwenye qiraa mukhlisin kwa kasra ya lam, na kwa kasra ya lamu ndivyo alivyoisoma Ibn Kathir, illa ibadaka minhumul mukhlisin, ndivyo alivyosoma Al-Hafidh Ibn Kathir na Ibn Amir na Abu Amri bikasri lam. Kwa hiyo tukitia kasra lam maana itabadilika, itakuwa maana yake wallahi nitawapotosha wote isipokuwa waja wako ambao akhlasu laka al-amal, wamekufanyia ikhlasi katika ibada zako, wakajiweka mbali na riaa katika maneno yao, katika matendo yao. Hawa sitowaweza, watu wa ikhlasi hawa sina nguvu nao. Kama ilivyokuja aya nyingine, inna ibadi laysa laka alaihim sultan, waja wangu wale niliowateua, watu wa kweli, watu wa ikhlas, huna mamlaka nao, illa man ittaba'aka min alghawin, isipokuwa wale watakaowafuata, watakaokufuata wewe katika wapotovu. Ama waja wangu huna mamlaka nao, huwawezi, laysa laka alaihim sultan. Na hii ni sunna ya Allah kwa viumbe wake, kwamba imekuwa ni ada ya Allah isiyobadilika wala isiyoingiwa na mageuzi, kwamba yoyote yule ambaye atautakasa moyo wake kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, Allah atamtakasa, na kwamba yoyote ambaye atamchunga Allah na kuichunga mipaka yake, na yeye Allah atamchunga, na kwamba yoyote atakayemhifadhi Allah kwa kuzihifadhi takalifu za kisheria alizompa, Allah atamhifadhi kutokana na shetani, ataingia kwenye illa ibadaka minhum almukhlasin. Waqala azza wa jalla, na amesema Allah mwenye izza na utukufu, fi haqi nabiyihi Yusufa, katika haki ya nabii wake Yusuf, yani akimzungumzia Yusuf alayhi salam, amesemaje? Amesema kadhalika linasrifa anhu su'a wal fahsha. Kadhalika kwa maana tumemuonesha hayo, linasrifa anhu su'a wal fahsha, ili sisi tumkinge yeye Yusuf na aina zote za machafu na maovu. Kwa nini? Innahu min ibadina almukhlasin, kwa sababu Yusuf yeye ni miongoni mwa waja wetu watakatifu, mukhlasin, waliotakaswa, watakatifu hao, mustafaina, walioteuliwa, wateule, walioteuliwa kwa ajili ya risala, kwa sababu ya imani zao na ikhlasi zao. Hivyo basi tukamzuilia vitimbi vya shetani visipate. Kwa nini kazuiliwa Yusuf? Kwa sababu yeye ni katika al-mukhlasin. Kumbe ukiwa katika mukhlasin, kwa kufanya sifa za mukhlasin, unakingwa kutokamana na mabalaa, shetani, chawi, hasad na vitu kama hivyo. Aya imeanza walaqad hammat bihi wa hamma biha laula an raa burhana rabbih kadhalika linasrifa anhu as-su'a wal fahsha innahu min ibadina al-mukhlasin. Akizungumziwa Yusuf na yule mke wa mfalme, mke wa mfalme ambaye alimpenda Yusuf na akamtaka kwa machafu. Allah anasema walaqad hammat bihi, kwa hakika yule mwanamke alikwisha mpania Yusuf kwa lengo la kutaka kufanya naye mabaya. Alishapania na tayari ameshafanya asbabu. Wahamma biha, na Yusuf naye zilimjia hizo fikra katika moyo wake, zimemjia hizo fikra katika moyo wake, zimempitikia.
Lakini upitikiaji wa Yusuf sio upitikiaji uliompitikia yule mwanamke. Kwa maana yule mwanamke alikuwa na azma haswa na nia na azma, yuko tayari. Yusuf kama vile kaihadithia nafsi yake kutaka kuliendea hilo. Tuelewane vizuri hapo. Tumzungumzia nabii. Tunamzungumzia nani? Nabii. Kuna neno limetumika hamma, walaqad hammat bihi, na kule kwa Yusuf hamma. Kwa hiyo hamma hamma, hammat hamma, inaitwa alham. Alham hata kwenye hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam imekuja laqad hamamtu, kwa hakika nimeazimia niamrishe swala ikimiwe, kisha nimwamrishe mtu awaswalishe watu, kisha nitoke na watu wana vijinga vya moto, tuwaendee watu ambao hawahudhurii swala za jamaa, tusichome nyumba zao. Nimepania kufanya hivyo. Alafu hakufanya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa Allah anatuambia walaqad hammat bihi, yule mwanamke mke wa mfalme alipania haswa kulifanya baya na Yusuf. Wa hamma biha, na Yusuf naye alihadithia nafsi yake kana kwamba alitaka kuvutika. Laula arraa burhana rabbihi, lau kama sikuona Yusuf aya za Mola wake. Burhana rabbi ay aya min ayati llah, lau kama sikuona aya za Mola wake. Baadhi ya wafasiri wakasema lau kama si ilmu aliyokuwa nayo juu ya kutokufaa hilo jambo na imani ambayo imemzuia, basi angelifanya. Lakini ilmu wal iman hivyo vikamzuia. Akasema mimi siwezi kulifanya hilo ulitakalo, mume wako ni sayyidi wangu, amenihifadhi. Innahu rabbi ahsana mathwaya innahu la yuflihu dhalimun, mume wako ni sayyidi wangu mimi, amenipokea vizuri, amenilea vizuri, hakika hawafaulu watu madhalimu. Akarudi mpaka wakasema ulama, mtihani huu aliopata Yusuf kwa huyu mwanamke, mitihani ya Yusuf ni mingi kwenye hii sura ukisoma, ikiwemo mtihani wa kuhusudiwa na ndugu zake baba mmoja, ikiwemo mtihani wa kutupwa kwenye kisima, si ndio hivyo? Tupwa kwenye kisima, giza limeingia, usiku umeingia, uko peke yako huko, mtoto mdogo maskini ya Mungu. Sasa wanasema ahlul ilmi, hadhihi almihnatu alazima a'zam, kwa Yusuf mtihani huu wa huyu mwanamke ndio mkubwa zaidi kuliko yote, kuliko ule mtihani wake na ndugu zake walikule. Na subra yake Yusuf, kuwa na subra katika mtihani huu ina malipo makubwa kuliko subra yake kwenye mitihani ya ndugu zake. Li'annahu sabru ikhtiyar, kwa sababu subra yake Yusuf katika hili ilikuwa ni subra ya khiari, ilikuwa ni subra ya khiari, anaweza kusubiri au asisubiri, sababu mazingira yanaruhusu. Mazingira yanaruhusu. Wanasema ahlul ilmi, alikuwa yani kwa mtu mwingine alikuwa anaweza akalifanya hilo jambo tena kwa wasaa kabisa, yani milango ya kuliendea ile jambo ilikuwa iko wazi kwa ukamilifu wake. Kwanza mwanamke mwenyewe ndiye kamtongoza, kama alivyosema Allah kwenye Qur'an, rawadathu allati huwa fi baitiha an nafsihi, katongozwa na yule mwanamama kwanza, manake umetakiwa. Wasemaje vijana, dada anakutaka ni nini wanahitaji lugha yao hiyo, yaani ile lugha yao wanaisemaje? Mwana dada akakutaka, ana fedha na mali, wanaita zari.
Sasa Yusuf katakiwa alayhi salam, manake asbabi zipo za kulifanya hilo jambo, katakiwa. Na huyu Yusuf kwa huyu mwanamke, Yusuf ni ghulam na huyu mwanamke ni sayyida wake, manake yuko chini ya himaya yake. Kadhalika ni sababu hiyo ya kuliendea jambo. Alafu wako kwenye nyumba moja, jambo ambalo kwamba huwepesisha kuliendea hilo jambo pasina mtu yeyote kujua, yani kwa yeye na yeye. Lakini kadhalika akazidisha msiba kama wanavyosema ulama, bi an ghallaqat al-abwaba, akafunga milango yote na madirisha yote. Sababu nyingine hiyo, hakuna anayetuona pekee, funga milango, funga madirisha, wa ghallaqat al-abwab. Sababu nyingine akamwambia haitalak, njoo njoo ufanye vitu vyako hapa, haitalak. Sababu nyingine ambayo kwamba inampelekea kuweza kulifanya hilo jambo, yeye ni mtu gharibu katika ule mji, hajulikani Yusuf. Na mara nyingi mtu anapotaka mabaya kuyafanya anakwenda huko, wanasema huwezi ukanya sehemu ya kulia, ule hapa hapa unye hapa hapa, nenda kanye mbele huko. Umeelewa msemo manake? Kwa hiyo yuko mbele huko. Kwa hiyo asbab yani zimewepesika kwa Yusuf alayhi salam. Sababu nyingine, mwanamke kampa vitisho ambaye usipolifanya hili la yusjananna wala yakuna min as-saghirin, asipoyafanya mnayomwamrisha wallahi atatiwa jela, tamfunga na atakuwa ni watu as-saghirin, wanyonge watakaoadhibiwa adhabu kali. Vyote hivi ni asbabi za kuliwepesisha hili jambo kwa Yusuf, lakini hakukubali na hakufanya. Allah anasema laula arraa burhana rabbi kadhalika linasrifa anhu su'a wal fahsha, tumemuonesha aya katika aya zetu, kwa maana tumemkumbusha ilmu na imani aliyokuwa nayo, ili sisi tumkinge Yusuf kutokamana na mabaya na machafu. Innahu, tumeyafanya haya kwake Yusuf, innahu, hakika yeye, min ibadina almukhlasin, ni miongoni mwa waja wetu almukhlasin. Na waja mukhlasin hawapatwi na mashaitani, shetani hana njia nao. Tumeelewana vizuri hapa? Anasema falmukhlisu, hivyo mtu mwenye ikhlasi, ikhlasi katika maneno yake, ikhlasi katika matendo yake, huyu daraja lake la juu kabisa, shetani hana nafasi kwake. Bimathabati man awa ila hisnin hasin, anakuwa sawa na mtu aliyekimbilia ngome madhubuti, wa hirzin makin, na hirizi iliyokuwa makini. Hirizi ni kinga. Hirz katika lugha ya Kiarabu maana yake ni kinga. Hirz wa hirzin makin, na hirizi makini, yani kinga madhubuti. Mwenye ikhlasi huyo, la khawfa ala man tahassana bihi, kinga ambayo hatopatwa na hofu yule atakayetafuta himaya katika himaya hiyo. Wala dayaa liman awa ilayhi, wala hatapotea yule ambaye atakimbilia makimbilio hayo. Wala matma'a liladuwi, na wala hana tamaa adui, fi dunuwi minhu, kwamba eti ataweza kumsogelea, tamaa hiyo hana adui. Fama a'zama sa'adata wa fawza man dakhala hadha alhisn, utukufu na ukubwa ulioje wa saada, kwa maana maisha mazuri na kufuzu, kufaulu kwa yule ambaye ataingia kwenye ngome hii. Ngome hiyo inaingiwaje? Kwa wewe kuwa na ikhlas. Ukiwa na ikhlas umeingia kwenye ngome madhubuti. Watahassana bihi, na akajipa ulinzi kupitia ngome hii. Walidhalika, na kwa ajili ya hilo, yuaddu hadha almatlabu, huzingatiwa darsa hili matlaban adhiman, ni darasa kubwa kabisa hili la kukimbilia kwa Allah na kurejea kwa Allah na kumfanyia ikhlasi Allah, ni darasa kubwa kabisa. Limualajati jamii al-amradhi, kwa ajili ya mtu kujiponyesha maradhi yote. Bal innahu asasun likulli khair, bali ndiyo asasi ya kila jambo la khairi, wa saada, na maisha mema, wa falahin, na kufuzu na kufaulu, fi dunya wal akhirah.
Kwa hiyo hii ni sababu ya sita miongoni mwa asbabi za mtu kujikinga kutokamana na uchawi na kujikinga kutokamana na vijicho. Ajitahidi kuwa na ikibali kwa Mola wake na kurejea kwa Mola wake. Anapokosea anatubu pale pale, anapokosea pale pale anatubu kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na anamtakasia Allah dini. Akiwa hivi basi tayari kwa kwenye kinga kutokamana na as-sihr wal ain. Walhamdulillahi rabbil alamin.